Hello guys, my name is DE COOLKID and you're welcome back to my YouTube platform, and today I'm hosting upcoming content creators from Egerton University and I'm here with
EGERTON KENYAN PRINCE.
EGERTON KENYAN PRINCE.
Mr. IQ.
Mr. IQ mwenyewe.
Yes.
So EGERTON KENYAN PRINCE, you are an upcoming content creator from Egerton University. So wewe content yako ni aina gani?
Siku zote content yangu ni asa Kenyan Prince kwanza. Lazima ni make sure maslahi ya comrades yamefikiwa kwenye kiwango angalau asilimia 80, 90 au 100. Na bila shaka natembea katika maeneo yaliyo duni kiasi nikisaidia wale comrades walio chini, kuwapa misaada, kuwapa matumizi, kuwapa wajua mambo yote hayo ya basic needs, chakula, sodo, kuwapa hata maji kwa wasio na maji.
Okay.
Naam,
So Mr. IQ, wewe content yako ni aina gani?
Yes. I do interviews, street interviews, as well as I do script.
Okay.
Yeah.
So tuseme kwa pamoja wewe unafanya kila kitu ambacho inakuja mbele yako.
Yeah, anything to do with the content, I do it.
You do it.
Yeah.
So, EGERTON KENYAN PRINCE, as a content creator, wakati ambao unatembea pale vile kwenye hostels unasaidia watu, unawapatia masodo. Kwanza nimeona video nyingine hapo ikitrend ukisaidia wasichana sodo, na mwingine alikwambia EGERTON KENYAN PRINCE nini nini, sina kachwani, unaweza kunisukumia chwani nikule kasapa. Na niliona umefanya hivyo mambo.
bila shaka.
So, how does it feel kukua in that position? You know, sio kila mtu, sio kila comrade anaweza kusaidia. Sio kila mtu ako kwa position yenye wewe uko. So how do you feel?
Naam, kwanza at first ukitembea streets hivi unapata na watu wanasema, "Hey, ule ni EGERTON PRINCE." Like okay, well, at least umenitambua. Alafu unapata na macomrades wako zile za "Hey, Prince, nisaidie ka lunch," na of course nawashughulikia pia. Na ukisaidia mtu, jua mimi nikisaidia mtu ndani ya roho nasikia
Unasikia raha.
Nasikia raha, mtu amesaidika, amekula, kuna ule labda amelipa fees, kuna ule amepata transport na kwa nayo kafea kidogo nikampea, so moyo wangu unapata una melt, unaget, napata furaha na angalau nimesaidia mtu mmoja, pia aenda akasaidia mwingine siku moja. Naam.
Okay. So back to you once again. What are some of the challenges that you're facing now that you are the Kenyan EGERTON PRINCE?
Okay, there are some challenges, but as a prince, you have to maneuver them. Yeah, 'cause okay, in many cases ma prince hatukuangi na challenges mingi juu maslahi yetu labda yako catered for well, but sometimes unatembea streets hivi, people are criticizing you, but lazima tu okay, mtu hawezi ni criticize na ni fail, unaona, lazima ndamwangalia hivi nimwambie, "Hey man, ni hivi na hivi," but hizo mtu akikriticize, you like wewe unasimama unamface, of course hajafika level yako.
Yeah.
The answer unampea anashtuka tu, ama the way anakuona, so unaona akikuona hivyo ako zile za yenyewe huyu jamaa ukimpea jibu hivi anatii, anaenda. Unapata na wengine they are okay, umemsaidia leo, kesho nataka kusaidia mwingine, anataka tu umsaidie tu nikae unamsaidia na yeah, hataki usaidi, ni lazima na ameshinda tu inbox ama ameshinda amekutafuta juu ashajua labda one of your places una stay, unajua okay, sikai mahali pamoja juu ya security, leo nilala hapa, kesho huko.
Hiyo ndio first priority sasa. Ni lazima.
Unapata amekuja amekutafuta huku, amerudi huku, amerudi huku, na that's not good. Hiyo ni challenge unapitia. Naam.
So Mr. IQ, back to you.
Yes.
As a content creator mwenye anafanya chochote ambacho kinakuja mbele yako wewe unakifanya. So far so good. What are some of the challenges zenye unapitia kwenye hii field ya content creation?
Maybe to start with challenges.
Let's start with the street questions. Challenges gani ambao unapitia hapo kwa street questions?
In street questions, I face quite a number of challenges. First, I may record someone, post, and then later they claim that the video is maybe exposing them, or maybe they said something that is very simple and they got the wrong answer. Now people start trolling them or abusing them in the comment section, and they are like, they give you a lot of pressure that you have to pull the video down. So that is number one challenge, and that is the main one.
Challenge, eh?
Then another one that I've come to experience or I've come to realize, being that I do street questions, now people start running away from me. Wakiniona, Wanakimbia because wananiona tu nitawaharibia sifa yani. Wakikutana tu na mimi wanajua tu obvious nitawauliza tu maswali, baada ya kuwauliza labda watakosa, alafu ni so wanakimbia, they run away from me. Yeah, that is maybe what I can say about the street question. Yeah.
So, back to you, Egerton Kenyan Prince. Niko na swali.
Uliza.
Je, uko na mtu? Because you are a prince, unafaa kutuambia, je, uko na mtu?
Bila shaka mtu yupo, siwezi mkana. Ingawa kuna matatizo mengi ukitembea streets hivi watu wanajua wewe ni prince. Wako, "Hey, prince sasa salamu ni mingi, DM imeflood hivi." Plus unajua okay, si prince tu wanasema mimi ni handsome boy Egerton. Una get? So DM imejaa hivi mazee, but tutazidi tu kuondokea kidogo. Yeah.
Lakini you being a prince, does it in any way affect your relationship because DMs zimejaa? Huyu msichana anapitia nini? Ama umemwambia utabidi umezoea juu ama prince? Ama how do you handle these issues? Juu wasichana sisi we are fragile by the way, hatupendi kitu ya kutukasirisha sisi. Juu sisi ni wenye wivu. Kitu yenye mtu mwingine anafanyiwa hatuwezi taka mwingine afanyiwe kabla mimi mwenyewe nifanyiwe. So how do you handle these situations in any case imekupata?
Okay, so unajua nikiwa prince, mamas ni princess. Unapata? Na hizi effect zote tunakuanga tumezipitia. So princess pia kuna okay, almost similar situations.
Okay.
Naam.
So to mean ye pia ako na DMs wengi ya wanaume ama una situation ni gani? Tueleze.
No, okay, yeah, sometimes pia nafloodiwa DM but yake naweza i control kiplani juu watu wakishua huyu ni princess wanajua hey, mazee hapo nyuma kuna wanamrespect kiasi fulani.
Okay.
Lakini provided that mi ni boy, so mademu anakuwa zile za oh, wameshinda huko sana but I can control myself, my manhood, na kuna venye ya anajua sometimes ana feel vibaya but ata understand tu juu the social status niko nayo lazima ya attract a lot of ladies, una get?
Okay.
Yeah, but she sometimes atajam, of course she's human na ni girl dem na bila shaka ako na feelings. Akiona nimegift madem wengine anakuwa zile za hey babe, mbona ulienda hapa ukafanya hivi na hivi, ama mbona uliapia na huyu dem na huyu mbona si ule? So unaona, yeah, sometimes kuna that jealousy. Yeah, but she understands it na we talk it out. Nampeleka beach, tunapiga 1 2, tuna swim, tunakula pale hoteli, alafu tunarudi sawa.
Okay. So, question nyingine. Uko na plan na huyu manze ama nikikuuliza, can you donate your kidney for her? God forbid, sijasema kitu ambayo imemfanyikia, but suppose wanahitaji kidney kwa haraka. Can you donate it for her? Yours.
Ule ni empress bana, ni mama. So kidney nampea hadi naweza mpea moyo mazee. Yeah, ni empress mazee. Yeah.
So you are loyal to your girl hadi unapanga kumuoa karibuni maybe ama mshaoana?
Huwezi jua, labda tushaoana.
Okay.
Ni pete tu ndio hakuna but ni empress. Yeah.
Okay, Mr. IQ.
Yes.
Yes. Pia wewe, are you single? Kuna wale ambao wamekuona hapo kijana ameweza wanataka maybe connection, the cool kid ni connect because after this I know DMs zinaweza kuwa hapo mingi. Waniulize Mr. IQ nini nini vipi? Naweza pata namba yake wapi kwa sababu mimi kuna venye nimemlike, so are you single?
Mimi mambo yangu ya mapenzi
Haieleweki kwa sasa.
Haieleweki kabisa, haieleweki kabisa kabisa. Siwezi nikudanganya. Haieleweki kabisa.
So uko single?
Nimekwambia tu haieleweki.
Haieleweki.
I'm going through a lot.
Sorry, sorry, sorry bro, sorry. Sorry, sorry oh. But usijali. God's time is the best.
Yes.
So, okay. One advice to the upcoming content creators, kama unaweza kuambia nini despite the challenges zenye pia umepitia. Unajua kuna negative and positive comments zenye zina keep somebody going ama it's either ikupatie you lose hope. So unaweza kuambia nini?
I'm so emotional, but I'll just speak. First, number one thing, my hashtag is always consistency makes the biggest difference. Underline the word consistency.
Consistency.
Don't expect that you want to do a video today, it trend, ukuwe famous today. No, it cannot work overnight. Put a lot of effort, consistency, and above all, believe. Yeah.
Okay. So your advice to the Young toddlers out there wenye wanatamani sana kukua kama wewe?
Vijana wachape tu kazi, wajitume.
Wajitume.
Yeah, wasitegemee watu wengine.
Okay, tukimalizia malizia kwa sababu watu wameanza maombi, handles zako za social media?
Pale TikTok mnanipata at Egerton Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
Naam.
Any other platform? Ama ni TikTok peke yake?
TikTok ndo nimemeja sana.
Handles?
Mr. IQ, all media platforms, all of them, Mr. IQ, mr.iq.
IQ. Sawa sawa. Thank you so much. I've been your host, De COOLKID. As you support me, remember to support upcoming content creators kama the Kenyan, the handsome Egerton Kenyan Prince and also Mr. IQ here. Anajaribu sana. Tuwa support guys. And I think Vision 2030 kila mtu atakuwa na channel yake. So this is the right time. Support them na wao pia wasupport watu wengine ama ni vipi? Asanteni sana.
Shukrani.